Karibu, mimi ni Voice of Siraji na leo kwenye update za kimichezo tunazungumzia draw ya ligi ya mabingwa Ulaya ya 16 bora imekamilika mchana huu ambapo imefanyika huko Nyon, Switzerland, yalipo makao makuu ya UEFA. Na stori kubwa ikiwa ni Real Madrid kukutana na Liverpool katika hatua hiyo. Itakumbukwa kwamba Liverpool imekuwa na rekodi mbaya kwa miaka ya hivi karibuni inapocheza dhidi ya Madrid, na mara ya mwisho kupata ushindi dhidi ya miamba hiyo ya Hispania ni Oktoba 3, 2009 ilipoibuka na ushindi wa mabao 4-0 kwenye uwanja wa Anfield. Naona? So hiyo imekuwa ni habari kubwa sana katika draw hii ambayo imepangwa huko nchini Switzerland ambapo yapo makao makuu ya UEFA. So timu hizo zimekutana mara 8, Real Madrid ikishinda mara 4 na Liverpool mara 3, huku sare ikiwa ni mara 1. So na ratiba hiyo ambayo imepangwa inawakutanisha RB Leipzig ambaye atacheza dhidi ya Man City, Club Brugge ambaye atakutana na Benfica, Liverpool dhidi ya Real Madrid, AC Milan akiwa nyumbani kuwakaribisha Tottenham, Frankfurt akiwa nyumbani kuwakaribisha Napoli, Dortmund akiwa home kuwakaribisha Chelsea, Inter Milan akiwa nyumbani akimkaribisha Porto, PSG akiwa nyumbani kuwakaribisha Bayern Munich. Na hii ni moja ya game ambayo itakuwa ni kubwa sana, PSG kati ya Bayern Munich. Ni moja ya game pia ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Pia imechezeshwa draw ya UEFA hatua ya 16 bora. Hii hapa ni draw nyingine ambayo ni mtoano wa kufuzu raundi ya 16 bora ya Europa League iliyofanyika huko huko Nyon, Switzerland, ambapo tunafahamu ndio yapo makao makuu ya UEFA. Na baada ya draw hiyo ratiba iko hivi. Barcelona atakutana na Manchester United, Barcelona akiwa nyumbani. Juventus akiwa nyumbani atamkaribisha Nantes. Sporting pia akiwa nyumbani atamkaribisha Midtjylland, au sio? Shakhtar Donetsk akiwa nyumbani atamkaribisha Stade Rennes. Ajax akiwa nyumbani atamkaribisha Union Berlin. Bayer Leverkusen akiwa nyumbani atamkaribisha AC Monaco. Sevilla akiwa home atamkaribisha PSV Eindhoven. And FC Salzburg atamkaribisha Roma. Hiyo ni ratiba mbili kati ya UEFA Champions League lakini pia na UEFA Europa au tunasema Europa League, au sio bwana? Game ambazo zitapigwa katika hatua ya 16 bora lakini pia katika hatua ya kufuzu raundi ya 16 kwa maana ya Europa League. Hiyo ndio ratiba ambayo ni imetolewa na UEFA kutoka makao makuu hayo ambayo yapo nchini Switzerland, ikionyesha namna gani timu hizi giants duniani zinakutana katika mzunguko huu hususan ya raundi ya 16 na raundi ya mtoano. So dondosha komenti yako kama mwanamichezo hapo, utuambie wewe unatabiri nini. Tuone prediction yako kuhusu matokeo ambayo yatapatikana hasa katika game zile kubwa. Nazungumzia PSG dhidi ya Bayern Munich, lakini pia nazungumzia Real Madrid dhidi ya Liverpool, au sio bwana? Lakini kuna game zingine ambazo ni kubwa na tamu sana. Hapa nazungumzia Dortmund na Chelsea, ni game ambayo ni nzuri pia. Kwa hiyo unaweza kusema nini ambacho wewe unakitabiri juu ya mechi hizi ambazo kiukweli ni big match katika mpira wa miguu duniani, au sio bwana? Usisahau kusubscribe lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa maana ya kutani on notification, lakini pia kutufuata katika ukurasa wetu rasmi wa Instagram wa Bongo Digital TV na Voice of Siraji underscore.